Hivyo tuko hapo broad based mpaka 2032 na ODM ni moja. Hiyo ODM inaongozwa na mtu anaitwa Dr. Oburu Oginga. Hata nyinyi mkiangalia umri ya Dr. Oburu Oginga ni mtu wa kurudi kwa barabara. Sisi tuko kwa serikali na tuko hapo. Kwanza nataka kuambia wale wanatutisha. Mimi natoka kwa bunge la Kibra Kamkunji Pressure Group. Na leo nilikuwa natembea nikaona nijumuike na nyinyi siku ya leo. Wacha niende kwa mada straight away. Nimesikia wengine wanasema ya kwamba kuna confusion, mara ODM wanataka kutoka kwa broad based. Sisi kama ODM, hiyo broad based tuliwekwa na Archbishop anaitwa Raila Amolo Odinga, na huyo Raila Amolo Odinga saizi hayuko. Kwa hivyo tuko hapo broad based mpaka 2032 na ODM ni moja. Hiyo ODM inaongozwa na mtu anaitwa Dr. Oburu Oginga. Hata nyinyi mkiangalia umri ya Dr. Oburu Oginga ni mtu wa kurudi kwa barabara. Sisi tuko kwa serikali na tuko hapo. Kwanza nataka kuambia wale wanatutishatisha kama kina Wanga. Unajua tunaweza toka kwa broad based, lakini hatuwezi toka kwa sababu mtu anataka zoning. Zoning sio reason ya kututoa broad based government. Kutoka tunaweza toka, lakini Wanga, kina Wanga watafute njia ingine, kwa sababu hata Raila Amolo Odinga mara mingi alikuwa anasema kama wewe ni mwanasiasa na kiongozi, ukitembea ni lazima uangalie kama wananchi wako wapi nyuma yako. Kwa hivyo tunawaambia tuko hapo na tumeishikilia hiyo broad based government. Nataka kuambia watu wetu wa ODM, chenye inaweza fanyika saa hizi ni sisi wenyewe kuimarisha chama yetu, sio kuangalia Ruto anafanya nini. Unajua shida yetu ilikuwa tu moja, tulichukua party leader tukapea mzee, anafanya rally moja kwa mwezi, ni kama monthly period. Saa zile William Samoei Ruto anafanya rally karibu 50, sisi tunafanya moja. Omosh, tulia tulia, hii ni wisdom. Kwa hivyo nataka kusema hivi, wacha niingie kwa mambo ya fuel jameni. Mambo ya fuel ni international crisis. Tuliona ile vita ilikuwa Middle East, na huko ndio mafuta yetu inatoka. So hiyo ndio imefanya mafuta yetu ikapanda kidogo, lakini serikali iko na experts, iko na intellectual Opiyo Wandayi mwenyewe, na tunawaambia with time hii maneno itashughulikiwa na by tukienda by next month hiyo mambo ya fuel tutakuwa tumeshughulikia, kwa sababu hii broad base ni kutetea wananchi, tunawashughulikia. Nikimalizia Bwana Spika, mimi nataka kuwaomba hivi, naomba watu wa Jacaranda bunge, nimeona hata nimesikia hapo Ria akitishatisha watu ati nywele sosa atatolewa mbio. Nywele sosa wakikutoa ukuje Kibera. Huko pia tunatoa watu wa one term tukileta huko. So tunataka kusema two term, tunajua hawa watu wanapinga two term, tunawaelewa. Unajua mtu kama Yesu Nyalo, hawa ni watu wa huko Siaya. Shida yao ilikuwa ni kuenda nyumbani. Saa hizi tunawajengea SGR, hakuna excuse. Ni lazima mtu aende nyumbani ikifika Desemba. Sasa kama unaona Ruto akimaliza hiyo SGR na amalize ile barabara ya Mau Rironi Summit, itakuwa kuna excuse ukuja hapo tuambie utaki kuenda nyumbani juu barabara ni mbaya, tunakuambia tumia SGR. Kwa hivyo jameni, mimi nawaomba form ni moja na ni two term. Tuseme two term. Two term. Asanteni sana.
We ndio unaniambia jenda wamekuja saa ngapi? Usinipime. Order. Order members. Jenda wote kwa wanakuja hapa 6 unaniambia jenda.
Sawa. Sawa, asante sana. Asante sana Mr. Speaker na wanabunge wenzangu. Form ni one term